Ni wake. Haleluya. Amenipenda kabla misingi ya ulimwengu kuwepo. Haleluya. Haleluya. Yesu ni wangu nami ni wake. Haleluya. Amenipenda kabla misingi ya ulimwengu kuwepo. Haleluya. Sasa naimba, sasa nasifu. Haleluya. Sasa namwimbia tenzi za rohoni. Haleluya. Yeye ni Mwokozi wangu, yeye ni mwamba wangu. Haleluya. Yeah. Yesu ni wangu, nami ni wake. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya.
Hey, naam wapenzi watazamaji wa Tanganyika TV, tuna wasalimu siku ya leo. Kwa majina naitwa Costo Zahinda, ni msanii wa nyimbo za Injili, mpiga gitaa, mwimbaji, producer na hayo yote tunakuwa katika ulimwengu wa muziki. Sasa siku ya leo nina ndugu yangu hapa na atajitambulisha, kisha tutaendelea kwa hapo. Kuna mengi ambayo tutaweza kujifunza kuhusu muziki wa Injili kwa ulimwengu tofauti. Nikimaanisha ulimwengu tofauti, kuna sisi kama Waafrika ambao tunaishi Australia au wengine wenzetu wanaishi Marekani, Asia na huku na kule, lakini muziki kwa ujumla. Tutajifunza mengi kuhusu muziki wa Injili katika ulimwengu tofauti. Sasa ndugu yangu, nitaomba ujitambulishe kwa watazamaji wetu.
Asante sana. Majina yangu naitwa David Nduwimana, na natoka kwa nchi ya Burundi.
Asante sana. Burundi hapo tuko majirani. Mimi nilisahau kusema mimi ni mzaliwa wa Kongo. Nimetoka nchi ya Kongo DRC. Sasa tuko majirani na Burundi.
Sana.
Sasa Brother David, nitakuita Brother David, wewe ni ndugu yangu, tunajuana siku nyingi na pia tunataka tuongee kuhusu hii
Tuna shida. Si siku nyingi tu, ni miaka mingi, miaka mingi sana.
miaka mingi sana. Asante. Sasa Brother David, we nakufahamu kama msanii toka miaka mingi, ila nataka tuongee kwanza jinsi ulivyoanza hii kazi ya mziki ama huduma ya mziki, sababu tunaongelea mziki wa Injili. Ulianzaje?
Okay, mimi nimeanza mambo ya muziki first of all kama mtoto mdogo nimeanza Sunday school kwa sababu wazazi wangu ni watumishi wa Mungu, ni pastors. Baba yangu ni pastor wa kanisa, so tumekuwa kwa kanisa tukiimba kwa Sunday school, yeah, tukiendelea tu hivyo mpaka saa nimekomaa, nilikuwa miaka 12 njo nika join team ya Shemeza Music iko Burundi, inaongozwa na kiongozi anaitwa Apollinaire. Apollinaire ni msanii wa Burundi anajulikana sana.
Apollinaire namfahamu sana, namfahamu sana.
Yeah, na so is right? Yeah.
Apollinaire.
So yeah, njo tumeanza hiyo kazi, ni kama nimekuwa kwa miguu yake kuendelea, yeah, mpaka saa nimetoka Burundi 2013 sana kuja Australia.
Ah, 2013.
Na 13 ya ndio nimekuja hapa, ya.
Ah, miaka mingi sasa hivi. Ndio.
Imekuwa miaka mingi kabisa, imekuwa miaka mingi. So mpaka hivi sasa ndio kazi mtu anaendelea kufanya ya kuandika wimbo, kufanya performances, praise and worship, kuabudu na kusifu kwa lugha tofauti, Kirundi, Kiswahili na English.
Yeah.
Yeah.
Turudi kidogo hapo hapo nyumbani kwanza kabla hujaja huku. Wakati ulikuwa unafanya muziki hapo kwenye timu ya Shemeza, ni sababu nilikuwa nimekuona, sababu sote tulikuwa tuna macho iko inaangalia Shemeza, tunaona Shemeza hiyo inakuwa inakuja, tunaona kijana mmoja pale mdogo mdogo naye iko nakuja, lakini ana nguvu nguvu zaidi.
Yeah.
Haikukuwa na challenge kubwa ndani ya timu hiyo, sababu kulikuwa watu wazima kuzidi na ila tu, sisi watazamaji tulikuwa tunaona Apollinaire yuko hapa na David yuko na mchonga chonga hapa, yani ilikuwa obvious, tunaona haikuwa challenge kubwa kwenye timu.
Yeah, ilikuwa challenge kukua kwa timu kubwa kama ile, ina travel sana, inafanya safari nyingi Rwanda, Congo, Tanzania. Yeah, so kulikuwa yani kama kijana mdogo sometimes inakuwa vigumu sana kupata ruhusa kwenda ya, ila unabaki pale, ila yani kukua kwa hiyo kind of like pahali kwenye watu wako exposed sana
Ndio. Yes, kama watu wazima wanaondoka, labda wanakunyima ruhusa, wewe hauwezi kuenda huko sehemu mbalimbali.
wana yeah. Ila inakuza, yani unakomaa mbio mbio tu hivi juu unakuwa na watu wako na experience, wanajua fanya mambo vizuri na wanakusaidia na wanakuassist kwa mambo yote unaweza kufanya, yeah.
Yeah, na kupiga vyombo, sababu wakati ule nilikuwa naona unapiga gitaa, unapiga gitaa, nayo ilikuwaje ukajua gitaa, ulijifunza ama?
Yeah, kujua kupiga gitaa ni kama unatizama mtu anapiga kisha unajifunza, unaenda unapiga kisha unaenda unauliza sasa hii wanaita aje? Yeah, unajua mambo ya Afrika kisi tunajifunza mambo.
Niliona mtu anashika hivi, hii wanahitaje hiyo?
Ya, hii inaitwa aje sasa ya.
Ai.
Na kuia ndani ya kanisa unaona ya unaongoza kuabudu na kusifu kwa kanisa inaitwa Life Center hivi Burundi.
Ndio. Yeah, ndio.
So yeah, ilikuwa good place ku understand, kujifunza na kuelewa vizuri jinsi mambo yanaendeka.
Aha. Aha. Sasa si tunakulia katika mazingira ya kanisa kanisa na kiimani ulionaje imani ya wazungu kwa Australia na huko kwetu kiimani vipi?
Ya kiimani iko tofauti, ila nakumbuka mara ya kwanza mimi naenda kanisani, unaona ni kanisa inafanya tu saa moja na unaimba wimbo moja, wimbo mbili, nyimbo tatu na mnamaliza imba. Ila unajua kwetu tunakutana unafanya maabudu na kusifu. Yeah, inakamata hata tunacheza, unaona na lue lue hivi ya nini.
Watu wanatoka yasho kabisa.
Sasa ikakuwa changamoto sana, ila nilikuwa kama confused, ila unaona sometimes tunapaswa kuelewa kama haijalishi pahali unatoka na way yako ya kumsifu Mungu, ila kitu nimeona iko very inaweza kuwa iko kiko kizuri sana, ni kama sisi wote tunamtukuza Mungu mmoja, unaona na yeah, I think hiyo ndio the main point ya kuendelea kumtumikia Mungu.
Mungu mmoja.
Na kitu napenda kwa hii kanisa ni jua wanatupatia na nafasi ya kuweza kutumia Kiafrika chetu na kufanya kazi kama unajua sisi tunafanya, yeah.
Okay. Yeah. Kweli kabisa. Ni jambo nzuri, ni jambo nzuri. Tunarudia kwenye career yako ya muziki tena, tukiacha imani sasa na nini. Career muziki unaendelea kuifanya kama kitu unapenda career yako. Kwa kufikia muda huu umetoa albums, singles na inakuwaje?
Yeah, nimefanya first Burundi, nimetoka Burundi, nimefanya album mbili za Kirundi, yeah, na ni nyimbo zimependwa sana kabisa. Na hivi nikirudi kule tutafanya concert na watu wanangojea.
Kweli.
Ila nitarudi karibuni mwaka kesho, mwezi wa 5, so tunafanya kule mwezi wa 6 tafanya concert na muda wa kusifu na kuabudu Mungu pamoja na Warundi wote.
Hivi utarudi karibuni? Awa. Safi sana.
Ya ila sasa nimefika hapa nikaendelea, nimefanya ingine album ya Kiingereza na kuendelea na kufanya singles za Kirundi na watu tofauti, na hivi mpango mtu kwa anapangilia sana sana kwa mwaka huu tunaingia ndani wa 2023, yani tunajipanga kuanza kufanya hata wimbo na featuring na wengine waimbaji za Kiswahili, unaona nyimbo tofauti sana sana, tusaidie watu wengi sana.
Ndio. Aha. Kwa hiyo iko katika mpangilio wa mwakani, kama ni kuanza kugusa eneo kushirikisha wasanii wengine wa eneo mbalimbali, lugha tofauti.
Yeah. Kabisa, yeah. Ya lugha tofauti. Juu unaona hivi, unaona tu hata kwa tunafanya tunakutana na Waghana, wa Nigerians, unaona tunakutana na Wakenya.
Yeah. Ndio. Ndio.
Yani ni vizuri kukutana na watu ila tunaanza kufanya kazi pamoja na kusaidizana.
Yeah, ili tuweze kupenya sehemu sehemu hizo.
Correct. Yeah, tufike kule na tusaidia wengine watu na watusaidie pia. Yeah.
Na uelewa wa muziki unauelewa vipi muziki kijumla? Tuseme kwanza muziki, kisha nitarudia kuuliza hiyo hiyo swali kwa namna nyingine. Muziki unauelewaje? Unauelewa vipi? Nikimaanisha kama kazi, kama kitu ya kupoteza muda, kama kitu yenye unaweza kufanya wakati unakosa cha kufanya, au unaipatia nafasi gani? Unauonaje?
Ya mziki kwa mimi ni kikazi, muziki ni kazi kwa sababu na leo kazi nafanya kama inanipatia kuishi ni muziki, unaona.
Kwa tunasema inaleta sombe, inakupa sombe.
Sombe na inanipa sombe na inanisaidia kabisa, na nashukuru Mungu kuona jinsi Mungu amefungua milango kuitumia hiyo na inaendelea kukomaa na kusaidia watu wengi.
Ndio.
Yeah.
Kweli. Ni vizuri kusikia hivyo. Kabla hatujaendelea, nilikuwa nataka utupatie kapambio kidogo tuendelee kama hivyo tulifanya mwanzoni, kakitu tuburudike kidogo.
Okay. Okay, yeah.
Unaweza
Okay, acha tutazame kama mtu atafanya. Yani kawimbo kila mtu anaweza kaimba. Yeah. Utanisaidia kuimba, right?
Kama mimi naweza nijishike vizuri.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Kweli nakumbuka hiyo pambio kwetu makanisani.
Yeah.
Safi sana, safi sana. Sasa tutaongelea, nilitaka nijue mziki kwa upande wa hapa Australia. Tumeongea kijumla, umefika nini. Muziki sasa katika huu ulimwengu wa Australia ni kitu rahisi au kuna ugumu fulani kusukuma ama vipi?
Yeah, kuna ugumu, hapana fulani, kuna ugumu, unaona, kuna ugumu.
Ndio.
First, naona kutoka nchi ya sijui, kutoka nchi nyingine unakuja hapa. Hii ni nchi ya wazungu, unaona, wana system yao, wana jinsi mambo yanapangwa, na kukua mtu kuingia kwa system unapaswa kuwa una vitu fulani wanataka kuona.
Ndio.
Umesoma mziki, wanataka kujua Historia yako na kujua nini unaweza. Unaona, sasa watu kama sisi kutoka Afrika kukuja hapa haiko rahisi sana kufika, ila kitu nimetambua music itself, yeah, music iko ni language, ni language inaongelesha watu wote. Kama unaweza piga vizuri, haijalishi unatoka wapi, kuna pahali tu fasi fulani Mungu atafungua mlango ya na utana inakupatia kukutana na wengine watu, hata inakusaidia kuendelea. Ile inaomba uvumilivu sana juu haiko easy hata kidogo kabisa.
Yeah.
Yeah, hiyo nimeona.
Unasema hapo ni lugha. Sasa ukiimba hata kwa Kirundi, Kiswahili, kama umeimba, tumeimba hako Kapambio, kuna mtu anaweza, mzungu anaweza akakubaliana nayo kwa sababu unasema ni lugha yenye mzungu anaweza kubaliana na hiyo.
Yeah. Yeah. Ya mzungu anakubaliana naye kwa sababu kama unapiga music, uimbe Kiswahili, uimbe Kiingereza, uimbe Kirundi, uimbe lugha unataka kuimba, eh? Progression ya kupiga mziki ni moja, eh? Na kingine kinatuma watu hata wana connect na music ni moyo unafuatilia juu naweza kuwa sielewi lugha unaimba, ila nikikutizama nikijaribu connect na ile wimbo naweza nikaelewa moyo wako unasema nini.
Aha.
Hiyo sasa ndio inatuma hata watu wanakuelewa, unaingiliana vizuri
Aha, manake kwa namna ingine tuseme ni ile expression ile yenye inatoka ndani ya we mwenye unapana hicho kitu ndio itafanya huyo msikilizaji awe wa lugha gani, kabila gani, aweze kuconnect na wewe.
kabisa. Yeah, kabisa. Yeah. Yeah. Yeah, kabisa. Juu unaona kuna watu wengi hata wakiimba wanataka kuimpress na mambo mengi, ila hiyo ni vizuri, lakini hiyo mara nyingi sana inaishia hapo, ila mambo inaendelea na inatuma unafika mbali. Ni wakati unajaribu kuishi yale unaimba, unaona. Yeah, haijalishi lugha naimba, juu naona tuko kwa nchi ya wazungu, ila mara nyingi tunakutana tunaimba hata nyimbo za Kiswahili.
Ndiyo.
Unaona, tunaimba nyimbo za South Africa, za Kirundi, lugha yoyote tunaweza tukaimba, eh?
Yeah.
Na mziki wetu gisi huko na gisi tuna dance, unaona watu wana connect na ile juu wana feel, wanajaribu kuhisi mambo tunajaribu kuambia pale.
Yeah. Yeah. Sasa kuna wakati nilikutana na Marekani fulani, alikuwa amesikia albumu yetu, kulikuwa wimbo wa Kiingereza, na unaona kulikuwa wakati mnaimba Kiingereza unataka uimbe, nataka niimbe kama Marekani, nataka niimbe kama Mwingereza kabisa ili wasikie, eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunatafuta kunani. Sasa akatuambia, sasa jamaa zangu nyie hapo mlichemka hapo, msingeimba hii Kiingereza kama mnatafuta kuimba hii Kiingereza cha kwetu.
Yeah.
Ukiimba ile yenye wewe unafikiri unakosea, ndio iko sahihi hilo, tunataka tusikie hiyo.
Yeah.
Sababu tulikuwa tunajaribu kutafuta uimbe Marekani ya leo kama unaimba Kiingereza.
Yeah.
Sasa anasema ukitafuta kukopi hivyo unakosea. Na ni hiyo kitu kama na hapa tu ama
Yeah, na what music ni creativity. Unaona, kila mtu anakuwa na creativity yake.
ndiyo
Unaona, yaani ukitaka piga music vizuri, usijaribu kujifanya wengine mtu na kutaka kujuisha mzungu. Juu Kiingereza sio lugha yetu, hatukuzaliwa tunasema Kiingereza.
kabisa.
Unaona, sasa nikijaribu ku pronounce kama mzungu sitaweza. Ni kama ule mzungu anakuja aanze kusema lugha yangu au apige muziki wangu, hawezi weza, atajaribu tu.
Kweli. Utamcheka.
Unaona, ila sasa tukijaribu kujifanya wazungu tunapoteza identity, na tukishapoteza identity tunakuwa tumekufa. Yaani mtu ana yeah, kitu kinatufanya sisi kukua watu tuko leo ni identity yetu, na ile tunapaswa kuicherish na tunaiprotect vizuri.
Yeah. Kweli. Kweli.
Haleluya, haleluya, kuzimu habuze intsinzi, Yesu ni muzima. Haleluya, haleluya, ubushobozi bwazuye Yesu mu bapfuye bukorera muri jye.
Muziki, muziki, muziki katika ulimwengu tofauti.
Yeah.
We kama hapo kanisani unaimba, unafanya sifa na maabudu, na ndio kazi unafanya, kama kazi inaleta sombe, inakufanya unaishi usustain hapa nchini hapa. Sasa kuna ugumu gani we kama Mwafrika, nyuma yako kuna jaa wazungu mnaimba, hakuna ile kuingiliana?
Hakuna kuingilia. Nina team, naongoza timu ya watu wanasema 35, unaona.
Yeah, 35 ndio.
Wote wote ni wazungu. Sasa ila kitu nimetambua na wanajua mziki kabisa, wanajua mziki na wanajua kusoma vizuri, wako very professional, wanaupiga vizuri. Mimi nafurahi hata wakianza piga zile magitaa, ma distortions zao ni top kabisa. Sasa kitu nimeelewa, unaona ni wazungu wana tabia nzuri, naweza nikasema hivyo. Kama unajua kitu, wanaona wewe una kitu fulani, unaweza fanya vizuri, wanakuheshimu na wanakusikiliza. Ya, na kingine ni kama kujua kutumika na watu, unaona.
Kweli.
Na unajua kuwapatia nafasi, kila mtu nafasi yake na chenye anaweza fanya vizuri, unajua kumpangia vizuri pale, na hakuna kuingiliana kabisa, na wanatambua kitu cha leadership ni kitu wanaelewa sana. Kama wewe uko leader, unawaongoza, wanakusikiliza.
Sio kama wengine huko ngambo, huyu anatafuta kuniambia nini hii sasa, utaniambia nini?
Yeah. Ya, wanakusikiliza na kama wako na swali watakuuliza, watakuomba na muda, unaona, watakuomba muda, wanakuuliza. Na hautasikia wanaenda nyuma ya mgongo wako, wanaanza kusema ah, hiyo haikui. Mnaongea vizuri na ukisha create ile relationship. Na kingine kitu ni kama unakuja na ndio tunasema creativity, una create something kinaweza inatuma wanakusikiliza na kila mtu anatakaga tu kitu ya kumchallenge, kitu kizuri na kisound vizuri, unaona.
Ndio, ndio.
Yeah, anasikia iko proud, anasikia tu I want to be a part of this.
Yeah.
Yeah.
Ah, safi sana.
Yeah.
Na hapa katika nchi uligusia kitu kama watu wanajua, wanasoma na hiyo qualification, unayo qualification fulani kwenye muziki, sababu unafanya kazi, ndio kazi yako, unayo qualification au cheti fulani eti nimesoma muziki na degree fulani ama
Mimi sina degree ila nina just diploma ndio nimepata, ila diploma yangu si ya kupiga muziki, ni ya theory. Yeah, na nimefanya ya hiyo juu nijue kuelewa the language wanataka mtu aongee nao.
Okay. Okay.
Yeah, mimi ndio imefanya mimi kwenda kufanya hiyo diploma ya.
Aha.
Ndio nimefanya wakati nafika hapa, just mwaka wa kwanza nimefika hapa, yani kafanya ile.
Kweli. Aha.
Yeah.
Kuna miaka miwili inapita hapo, nimeona umeapia kwenye umati mkubwa sana, unaimba wimbo wa taifa ya Australia. Ilikuwa kwenye stadium mara mbili yote nimeona umetokea hapo. Sasa ulipata hizo njia, ulipenya penya vipi mpaka hiyo sio kitu ya kila mtu hiyo.
Yeah.
Katika miaka yote nimefanya kwenye muziki, naona watu ambao wanapata hiyo nafasi ya kuimba kwenye stadium, kwenye game kubwa hizo, waimbe wimbo wa taifa. Nilikuwa nikiona Mariah Carey, kwanza Wakristo sijaona hata mmoja. Nimeona Whitney Houston, wale wasanii wakubwa wakubwa, Stevie Wonder, unaona wale njo wenye wanapata hiyo nafasi ya kuimba kwenye ma stadium. Au hapo ukiona utakuta ni Sebastian, Guy Sebastian, au watu wao hapa Damin, wale wenye walisha. Wewe ulipenya penya vipi sasa ndugu yangu?
Yeah. Yeah, hiyo swali kila mtu ananiuliza hiyo swali. Unaona Mungu anapana neema kama anavyotaka, unaona. Yeah, ni ile tunasema, unaona kama unaongea na watu, kisha na watu vizuri. Yani kuhusu maongezi tu hivyo unaongea na mtu, njoo si mambo ilianza. Nilikuwa naongea tu na mtu fulani tu, namwambia mimi napenda hii wimbo ya hapa. Akaniambia napenda nini? Nikasema mimi napenda the music jinsi inapangiwa, unaona. Na sikuwa hata nafuatilia sana, ila nimependa the dynamic ya wimbo. Unaona, njoo ilianzia hapa. Akaniambia, nikamwambia siku moja hii wimbo Nataka niimbage tu fasi fulani tu, whatever place ya wimbo wa taifa ya.
Hiyo wimbo wa taifa huo.
Nikasema, akaniambia kwa nini? Nikasema juu napenda hata ma lyrics yake, yani inaita watu wote kuwa pamoja. Nikasema sasa mimi napenda hiyo moja tu ndio nafanya. Akasema okay. Hatukuongea mambo marefu tu, tukaendelea tu safari tu. Ilikuwa mwaka wa 2017 ndio tumeongea. Unaona kuna watu unaweza ongea nao kitu wanaweka kwa roho na hautajua nini inaendelea. Sasa ya mliongea kisha mnaachana unaenda.
Inakuwa kama tu mliongea kisha mkaachana.
Ya mwaka wa 2020 njo huyo bwana huyo tulikuwa tunaongea naye akakuwa CEO wa Rugby Australia.
Wow.
Yeah, no. Hiyo ilikuwa shock, juu sikuwa najua, unaona. There is no way, sikuwa najua hata anafanyaga kazi gani. Yeah. Sasa akakuwa CEO wa Rugby Australia. Sasa the same time sana kuwa mimi nikamwandikia text nikamwambia, niona tu kwa newspaper. Nikasema congratulations. Akaambia tunaweza tukaonana, nikasema sure. Tukaenda kuonana kwa dinner. Sasa tunaongea tu, akanambia sasa nataka nikupatie gift. Nikasema okay, gift gani? Unakumbuka umeniambia kitu fulani? Na mimi hata sikuwa nakumbuka. Unaona, akaniambia akaniambia asikuwa nakumbuka hata, akasema
Sasa, nakumbuka japo labda ukumbuke hata. Sasa ndio. Yeah, kwa hiyo najua hiyo unaweza ongea na mtu na kama unaona tulikuwa tu tunaongea ongea hata kuongea ongea ujue.
Yeah. Akanambia sasa nataka ile wimbo utaimba wewe. Sasa hey, hapa sasa. Sasa mimi sijui nitaanzia. Akanambia utaimba. Sasa kasa aje, na ilikuwa ewa na game ya mkubwa kabisa inakuwa kila mwaka.
Hiyo naiona hiyo inakuwa kubwa kabisa.
Yeah, sikuwa najua nini inaendelea. Sasa mambo kitu chenye nimefanya kwanza, nimeenda kwa YouTube to research kuanzia mwanzo miaka, nianzia 20 two, na, yeah, 1980s, 90s, the 2020 mpaka 2020. Niko naangalia watu wameimba aje, different styles, unajua nikuwe na idea jinsi mambo nini inaendelea.
Nini utafanya?
Nikaanza sasa kujifunza sasa ma lyrics ya wimbo sasa. Sasa sawa, ameniambia nitaimba, haikukuwa njo mwisho. Akanambia unapaswa kufanya video uko na perform kisha ututumie, tuta make a decision. Sasa tumeshaona sasa huyo wimbo una perform, yani unakamata wewe peke yako na ya, una perform kisha unawatumia juu unaona ile stage iko very sensitive.
Una perform huo wimbo ama una
Kama unasimama pale una represent Australia internationally na yani wanatuma pale kisha wanaangalia kama uimba vibaya watatafuta mwingine juu hawezi kazi.
Yeah. Yeah. Unasema
Naona ya hiyo sasa ilikuwa pressure kusema nimekamata video kama 10 na unaona nashika na navuta.
ujirekodi. Nafuta.
Yeah.
Sema hii haijakaa bana.
Yeah. Sasa ikafika wakati nikasema, you know what, hii moja kama watashika washiki, kama washiki basi mimi ya sasa niliwapa wamepiga makelele juu unaona nimejaribu juu nimesikiza watu jinsi wanaimba, nikajaribu mimi kuifanya kivyangu sasa, unaona, na nikaimbia kwa key yenye ilikuwa experience ya mpya kwa mimi, nilikuwa sijafanya.
Basi.
Nimeimbia kwa key ya F, ya iko pretty high. Ya nimejaribu kujifunza wimbo, ni wimbo wa dakika 1 na 20 seconds, ila nimejifunza karibuni mwezi mzima.
Wow.
Hapa kujifunza kujua kuimba, kujifunza the techniques nilikuwa nataka kuimba ndani.
Kusudi na ufikie kabisa iridhishe wasikilizaji.
Yeah. Kabisa. Mungu akasaidia, mambo ikaenda vizuri, wazungu wa Australia wakaipenda sana, mpaka wakaniita tena na just mwezi wa 9 hapa 2022 again.
Ndiyo.
Yeah, ilikuwa naweza sema kama Mungu amefanya tu mambo yake tu.
Ya, hiyo ni kitu kizuri na kitu nilitaka watazamaji waelewe kwenye muziki wa Injili au kama tunavyojitoa kutumikia Mungu kwa njia ya muziki, hiyo neema, kuna vitu vingine vyenye hatuwezi kuchukulia kirahisi rahisi hivyo, na tunapambana nayo na Tunaipokea kwa roho moja. Sasa kutumikia Mungu kwa njia ya mziki pia inalipa. Sio kipesa tu, ila inalipa kwa kufungua milango, exposure yenye watu hawezi kutegemea.
Yeah.
Sababu unaona wengine kama hajishikilii vizuri kukuwa serious kwenye kazi hiyo, unakuta wanaishia tu sehemu ndogo ndogo.
Yeah.
Ya, nimefurahi kuongea na wewe kuhusu muziki na changamoto zenye unaendelea kupata au zenye ulipata, ila nataka kujua mpango uko vipi kwa miaka miwili tatu zinakuja, kama wewe kama David.
Asante sana. Yeah, mimi kama David, mipango iko ni kama nafikiri tunafanya kazi miaka mingi.
Ndiyo.
Unajua hii kundi tunayo, kuna kundi tunayo imo ndani watu wengi kutoka nchi tofauti. Mambo tunapangilia kufanya kivyangu na kundi, kivyangu peke yangu hivi nataka kwenda Burundi kwetu tufanye kazi ya kimziki na kuendelea vizuri. Na kivyangu kuna album ya kanisa hapa tumeanza, nimepropose tufanya ya English hivi, kuna mawimbo tuko tunaandika tuta record, na ingine ni kufanya wimbo na wale watu tofauti, ile team tuko nayo tu record wimbo tofauti ku zile lugha tofauti juu tunaimba na watu kutoka nchi mbalimbali.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mm.
Kingine ni kufanya ni tunatayarisha kwanza kufanya concerts again kwa hii nchi, tuanze kwenda juu.
Mm.
Unaona Mungu ametupa neema kuingia kujuana na watu tofauti, kazi tofauti, different areas tunaenda ndani kufanya kazi nje. Tunaomba Mungu atusaidie. Yeah,
Mm.
ni kuomba tu Mungu anatusaidia, ila tunaamini tu mambo itaendeka vizuri. Yeah.
Safi sana. Kuna nje ya nchi, Burundi, Congo, kwenye East Africa, hapa Australia, kuna vipaji, kuna watu wanatamani kufanya mziki. Kuna watu wana hiyo shauku ya kufanya mziki wa Injili. Na ukiangalia vizuri wana hiyo zeal, wana hiyo hamu, lakini labuda ufanyakazi wa hiyo inakuwa kitu kingine. Unaweza kuwashauri vipi wale wasanii ambao wanataka kuingia kwenye mziki wa Injili?
Hiyo swali iko ngumu kwa sababu ina depend na pahali kwenye mtu iko na
Ni utasema kuhusu Afrika, Burundi, East Africa na hapa Australia tu.
yeah. Yeah, acha tuanze East Africa. Yeah, East Africa na njo tumezaliwa kule si wote na tunajua gisi mambo yanaendeka kule.
Ndio. Mm.
Haiko rahisi ila kuna kitu moja naweza nikasema kama shuhuda ni kumtumikia Mungu. Kuna watu wanamtumikia Mungu wanasema kumtumikia Mungu si kazi rahisi, ila mimi hata sikubaliani na hao. Juu Mungu ametupatia Roho Mtakatifu, anatupatia neema ya kuendelea kazi. Juu amesema tutawatumia Roho Mtakatifu, atawawezesha, atawafunza, atawakumbusha, atakuwa pamoja nanyi siku zote.
Mm. Mm.
So nafikiri kama tunaitwa kumtumikia Mungu, kitu cha kwanza ni kukuwa tunakuwa na ule uhusiano mzuri na Mungu.
Mm.
Unaona, kazi zetu zote, mtu wa kwanza anapaswa jua nini tunataka fanya ni Mungu. Juu tunakuwa na ule uhusiano wa kuwa na ile relationship ya kuongea na Mungu kwanza na kumwambia mambo yote, tunamwambia mipango yetu yote, na tukishaongea na yeye kwanza atatuambia nini ya kufanya na jinsi tunaendelea.
Mm.
So ile watu wanasema eti mambo inakuwa magumu, inakuwa magumu kwetu, ila kwa Mungu si magumu. Juu Mungu anaweza yote, na Mungu anaweza kafanya kitu leo, kitu kinaweza kafanya miaka 10, ila akitaka leo anaweza kafanya. Ila we need to think kwa nini kinafanya miaka 10 na kingekuwa leo, kwa sababu Mungu anaweza yote, anaweza katubariki kwa saa moja, ila anataka atukuze kwanza.
Mm. Mm.
Juu sasa tunafika kwa ile glory tunataka kufika, yani tumekuwa mature, tumekomaa, tunajua nini tunafanya pale, hata tusikui watu wa kupita pita tu hatujui nini inaendelea.
Mm. Mm.
So tunapaswa kuwa hapo. Cha pili, inaweza ikakamata muda mrefu au muda mfupi, ila tunapaswa kuwa na uvumilivu, tuvumilie na kujifunza sana sana na kunyenyekea. Unaona, kunyenyekea Kuna wakati mwingine tunamtumikia Mungu, unasikia uko na right fulani ya kitu fulani lakini haukipati.
Mm. Mm.
Lakini najua Mungu hawezi akakubali kitu ikufikie kama hana mpango fulani kwa maisha yako.
Kweli.
Anapaswa kujua Mungu anatupenda na ana mpango fulani, anajua kitu gani iko anapanga kwako kwa future.
Mm. Mm.
Hiyo ni mambo sisi sote mpaka leo tunapita ndani, unaona.
Mm. Mm.
So hicho ndio cha kwanza cha kufanya. Na kingine ni kukuwa watu waaminifu kwa kazi ya Mungu. Unaona, mara nyingi tunataka kuwa wasanii, ila sisi hatuiti kuwa wasanii wa kutaka kuandikisha majina yetu.
Mm.
Sisi Mungu ametuita tutumikie wale watu ametutia mbele pale.
Mhm.
Yaani wale watu ndio wako very precious.
Mhm.
Sisi tu watumishi wao.
Mm.
Yeah, ni kuwahudumia bala.
Kuwahudumia. Kwa.
Ila mara nyingi unakutana sasa tunataka watu watuhudumie sisi, ila kazi yetu sisi ni kuwahudumia.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa kama tunawatumikia wale watu, ni watu wa Mungu, Mungu ametia pale tuwatumikie. Mungu peke yake atajua sasa atatushughulikia. Unaona, na atatuwezesha.
Kweli.
Na Mungu akishakutia juu, unaona, atajua jinsi atafanya mambo yote kwenda vizuri. Yanakukuja kwa hizi nchi zetu sasa tumo ndani leo. Na si kirahisi, lakini nafikiri practice ni zile zile tunaweza fanya Afrika na huku, hata kama ni kwa wazungu, ila Mungu ni ule ule na watu ni wale wale, watu hawageuki, wana change tu color just go different, lakini watu ni wale wale na vipindi vya maisha ni vile vile everywhere you go.
Kweli. Mm.
Sasa ni kukua tu kama unasimama na Mungu pahali ulipopote, Mungu atakuwezesha, Mungu atakuwa pamoja na wewe na atakushika mkono na atakupigania na atakufikisha. Yeah.
Mm. Uvumilivu ni kitu kenye tunahitaji kama wahudumu kwenye mziki wa Injili. Sio tu kuimba ama kufanya nini, tunahitaji uvumilivu na kujitoa kwa Mungu, kumsikiliza. Natumai pia mmepata faida, mmefurahi na kujua mengi na mtaendelea kujua mengi kwenye kipindi hiki.
Ubuntu bwo bwankijije kubwo kwizera Umwana w'Imana,
Basi nashukuru kwa wote, na pia muendelee kutufuatilia kwenye mtandao, mtaendelea kujua mengi kuhusu muziki wa Injili na katika ulimwengu tofauti.
nagizwe kuba uwo ndiwe kubwo kwizera ico yakoze, narahariwe, naracunguwe, ndi umwana w'Imana, ndi umuraganwa na Kristo, none ubu ndi uwidegembya.
Asanteni.
Yancunguje amaraso yiwe, yangize icaremwe gisha, nduwiwe nawe nuwanje. Ibya kera byose byaraheze, byose byahindutse bisha, nduwiwe nawe nuwanje. Narahariwe, naracunguwe, ndi umwana w'Imana, ndi umuraganwa na Kristo, none ubu ndi uwidegembya.
Amen.
Amen. Yeah.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.